Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma na kipindi hiki ambacho kiko tayari live ili upate kubarikiwa. Kumbuka nyakati tulizo nazo ni nyakati za mavuno, ni nyakati za kuokoa roho za watu, ili siku ya mwisho parapanda itakapopigwa tupate kuokolewa watu wengi sana. Leo tutajifunza siri ya Yesu Kristo kuhusu ahadi za Mungu alizotimiza, kuthibitisha kuwa Mungu wa mbinguni sio muongo kama jinsi alivyo muongo Ibilisi Shetani. Kwanza tufahamu kwanza kwa kina, ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Ahadi ni mkataba au agano au kiapo baina ya mtu na mtu au mtu na Mungu ambayo hutimizwa na mwenye mamlaka juu ya kuitimiza ahadi hiyo. Kumbuka, ukimwahidi mtu uwe na uhakika na uwezo wa kulitimiza jambo hilo. Mungu aliagiza. Ndiyo maana Yesu Kristo alikuja akasema, tusiape kwa mbingu wala tusiape kitu chochote, ili tusije tukaingia hatia, kwa sababu ahadi ya mwanadamu inategemea Mungu akubali kutoa kibali. Kuna aina mbili za ahadi. Ahadi ya kwanza, ahadi ndogo ya kibinadamu, na ahadi ya pili, ahadi kubwa ya kimungu. Ahadi ndogo ya kibinadamu, mfano kumwahidi mtoto kumnunulia nguo, kumwahidi mtu kumlipa deni la pesa, kumwahidi mtu kumuoa au kuolewa naye, kumwahidi mtu kumtembelea nyumbani kwake na kadhalika. Kumbuka jambo hili. Ahadi kwa mwanadamu zinategemea kibali cha Mungu na kwa mtu aliye juu yake kimalezi. Mfano, mke au mtoto, ahadi yake kutekeleza jambo lolote alilomwahidi mtu yeyote lazima lipite kwa Mungu wa mbinguni na baadaye mkuu wa kaya au yule ambaye yuko juu ya kimalezi kwake ili apate kulitimiza. Huo ndio utaratibu wa ahadi ya kweli ambayo Mungu alikusudia tuzitimize sawasawa na mapenzi yake. Na Mungu akitoa kibali hakuna wa kupinga. Mungu ukimwomba kibali kutekeleza ahadi, hakuna wa kupinga, wala sio baba, wala sio shetani, wala sio wachawi. Yeye akisema amesema. Kwa nini tuanze kuomba kibali kupitia kwa Mungu kutimiza ahadi zetu kwa wanadamu? Sababu ipo moja tu ya msingi sana, na hii ndiyo sababu ambayo Mungu amepanga uifahamu kwako. Pengine ulikuwa unaijua umesahau, anakukumbusha ili upate kufahamu. Mungu ndiyo hutoa vibali vyote, ndiye mwenye mamlaka juu yetu. Unaona, Mungu ndiye hutoa vibali vyote. Pia Mungu ndiye mwenye mamlaka juu yetu wanadamu wote. Pia Mungu ni baba wa wote wenye mwili. Rejea Yeremia 32 mstari wa 27 inasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Umeona? Mungu yani Yesu Kristo ni kila kitu, ahadi zake lazima zitimie akiahidi. Ndicho ambacho kinapaswa uanze kuomba kibali Kwa Baba wa wote wenye mwili. Kwa lolote lile ukiahidi, lazima umkumbushe Mungu akuruhusu kukupa kibali tu, kama jinsi ilivyo kwa mtoto mdogo apatapo nafasi ya kwenda kumtembelea rafiki yake, lazima aombe kibali kwa mzazi wake kwamba mimi nataka nikamuone rafiki yangu. Ndivyo ilivyo kwa wote wenye mwili, tunapaswa tuombe kibali kwa Mungu wote, bila kujali uko namna gani, ili akupe kibali. Tofauti na hapo, kuna wakati unaweza ukaahidi ahadi isitimie kwa wanadamu kwa sababu hujaomba kibali kwa Mungu na Mungu hajakupa kibali. Tukienda kwenye ahadi kubwa ya kimungu, mfano ahadi za Mungu alizotimiza kuthibitisha kuwa Mungu wa mbinguni ni mkweli daima, na ahadi ni nyingi sana, ni nyingi mno. Tukiamua kuzitaja hapa muda hautoshi, tunaweza tukataja kuanzia asubuhi mpaka jioni na tusizimalize, na pengine tunaweza tukaishia kikomo kwa sababu ya ufahamu wetu, lakini kuna ahadi nyingi alizotimiza wakati mwingine hatuzifahamu. Kwa hiyo tunakumbushwa nini? Mungu ahadi zake ni kweli kwa sababu yeye ndiyo asili. Ujue Mungu ni roho, na roho ndicho asili ya vitu vyote. Roho ndiyo asili ya mwanadamu, roho asili ya ulimwengu, roho asili ya kila kitu. Ndiyo maana ahadi ikiahidiwa na Mungu, uwe na uhakika itatimizwa, kwa sababu yeye Mungu vyote viko, ana uwezo wa kuvitimiza. Na huyo Mungu ninayemhubiri mpaka sasa hivi tunamjua kwa sura, tunamjua kwa jina, ni Yesu Kristo. Maana zamani watu walikuwa wanamwabudu Mungu wasiyemjua, na sasa Mungu alijifanya kuwa neno, na sasa Mungu alijifanya kuwa mwili akafanyika kwetu tukamuona. Ni Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu tunamwabudu tunayemjua. Kwa sasa hivi tunaabudu tunachokijua. Leo tutafahamu ahadi za Mungu chache sana, chache sana, kuthibitisha kwamba Mungu ahadi zake ni kweli. Na ahadi hizi ni kama ifuatavyo. Ya kwanza kabisa, Mungu aliahidi kufa tukila tunda alilotukataza Mungu. Rejea Mwanzo 3 mstari wa 2 hadi wa 4 inasema, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Unaona, Mungu alitimiza ahadi ya mauti. Watu tunashuhudia wanakufa, wanaenda tunazika, lakini shetani alisema kwamba hakika hamtakufa. Sasa nani mkweli? Mungu ni mkweli au shetani ni mkweli? Mkweli ni Mungu, kwa sababu Mungu ndiyo final say, hata shetani yuko chini yake. Ndiyo maana kuna ahadi ya shetani kushindwa kusikia sauti ya Mungu, atakuja kutupwa jehanamu. Ahadi ya pili ya Mungu iliyotimizwa ni ahadi ya kutoiangamiza dunia tena kwa gharika ya maji kama jinsi alivyoiangamiza dunia kipindi cha Nuhu. Mwanzo 9 mstari wa 13 hadi 15 inasema, mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni, nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Unaona? Kwa hiyo hapa Mungu aliahidi miaka mingi sana. Ukumbuke safari ya gharika imetokea miaka mingi sana. Inawezekana mpaka sasa hivi tuko zaidi ya miaka 4000, lakini mpaka leo tunaishi kwa amani, pamoja na kwamba watu wanazidi kumkufuru Mungu, maroboti, maushoga haya unayoyaona katika ulimwengu, Mungu bado aliahidi hata iangamiza dunia tena kwa gharika ya maji, isipokuwa ametunza moto, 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 moto wa milele kwa ajili ya watu wasiosikiliza sauti ya Mungu. Ahadi ya tatu ya Mungu kuthibitisha kwamba ni mwaminifu na ahadi zake ni kweli na alishaitimiza pia. Ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu kuwa baba wa mataifa mengi, Ibrahimu alishaipata hii ahadi. Rejea Mwanzo 17 mstari wa 3 hadi wa 4 inasema Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Unaona, Mpaka sasa hivi ukiona watu wanabarikiwa wengi, maana agano hili tunapojifunza ni Waislamu kwa Wakristo wengi wametohoa kwenye Biblia. Biblia hii ndiyo agano, asili yake ni Ibrahimu. Mungu alimwahidi Ibrahimu kwamba atafanya agano la milele na mataifa watajibarikia kupitia kwake. Na uzao wa Ibrahimu kila mtu ni shuhuda, ulienda utumwani Misri, ukaja na zawadi ya agano la kale. Agano la kale likaja likazaliwa agano jipya. Agano jipya ndio Yesu Kristo, lakini wote ni asili ya Ibrahimu katika mnyororo ule ule ambao Mungu mwenyewe alinena kwa kinywa chake kwa mtumishi wa Mungu Ibrahimu, akamwahidi atakuwa baba wa mataifa mengi. Ahadi ya nne ambayo inathibitisha Mungu ni kweli na ilishatimia, ahadi ya kuzaliwa Mwokozi wa ulimwengu. Rejea Isaya 9 mstari wa 6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Unaona, mtoto huyu alitabiriwa mapema sana. Huyu Yesu Kristo ambaye sasa sio Yesu mtoto, ni Yesu mfalme, maana alikuwa akatimiza mission na akapewa utukufu na mamlaka juu mbinguni. Ilitimia. Alitabiri Isaya miaka mingi sana imepita, zaidi ya 1000. Maana ukisoma kama we ni msomaji mzuri wa Biblia, Malaki mwisho wa kitabu cha Agano la Kale, imepita miaka 400 ndipo Yesu Kristo anakuja kuzaliwa Mwokozi. Maana yake huko Isaya alitabiri na safari zikaendelea za manabii kutabiri, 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 kutabiri. Kwa hiyo miaka ilipita zaidi ya 1000 ndipo Yesu akaja, na Yesu alikuja, hakuna mtu asiyejua. Mpagani kwenye haki wanajua siri hii. Lakini pia rejea Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20 hadi 21 kuthibitisha kwamba Yesu alizaliwa. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Wewe ni nani unayetaka kujiokoa? Yusufu alienda kumposa huyu Mariamu wakati amemuona kama na ujauzito, siri yake moyoni mwake akaazimu kumwacha. Malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akamwambia, mchukue huyo mtoto aliyeko tumboni mwa Mariamu. Sio mpango wa mwanadamu, ni mpango wa Mungu, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nenda ukamlee, baadaye atakuwa mtoto mwenye hekima na atakuwa baba wa mataifa mengi. Ilitimizwa hii ahadi, hakuna asiyejua. Hili jambo limeenea kila pande za dunia, kila taifa, pote, hata kuzimu inalijua hili. Ahadi ya tano ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Rejea Mathayo 16 mstari wa 4 inasema, kizazi kibaya cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Akawaacha akaenda zake. Hapa Yesu alikuwa na maana ya kufa kwake na kukaa siku tatu kaburini, yani kwenye moyo wa nchi, na ulimwengu wote kuokolewa, kama tu jinsi Yona alivyokaa siku tatu kwenye tumbo la nyangumi, Ninawi yote ikaokolewa. Yesu alizungumzia hapa katika fumbo kuhusu kifo chake. Maana yake alitamka na ikawa, na kuthibitisha. Hata ukiwa msomaji mzuri wa Biblia, kuna sehemu alitamka wazi wazi kabisa kwamba mimi nitakufa baada ya siku tatu nitakufufuka. Kwa hiyo hii ni ahadi ilitamkwa na Mungu Baba kupitia kinywa cha mtumishi wake Yesu Kristo kama nabii mkuu kuliko wote, maana Yesu asili yake ni Mungu. Kwa hiyo ilishatimizwa na Mungu na mpaka sasa tunashuhudia, kila mmoja anajua hili. Unaona? Ahadi ya sita ni ya kuja kwa Roho Mtakatifu ulimwenguni. Lakini ajapo huyo msaidizi nitakaye wapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Ni maneno ya Yesu Kristo aliahidi. Maana Yesu Kristo alikuwa ni Mungu, maana alikuwa anaishi na Mungu ndani yake. Unaona, ahadi hii Yesu aliitimiza.
Rejea Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza hadi wa 4 inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Watu gani? Wanafunzi wa Yesu Kristo. Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Watu gani? Wanafunzi wa Yesu Kristo. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Umeona? Kwa hiyo hii ahadi ilitimizwa, na mpaka sasa Roho Mtakatifu tuko naye, tunaishi naye, na mimi yumo ndani mwangu. Ndiye anayeniongoza nitamke maneno haya ya hekima, ili kukushawishi na kukushauri na kukupa hekima ya Mungu upate kuokolewa siku ya mwisho. Unaona? Kumbuka jambo hili, usisahau hata siku moja. Mungu ni yule yule aliyeahidi kipindi kile akatimiza, ndiyo yule yule hata sasa hivi anaahidi. Maana kuna ahadi nyingine Mungu ameziahidi lakini bado hajazitimiza. Mfano, ahadi ya maisha ya umilele. Ahadi ya maisha ya umilele aliahidi Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wake Yohana. Yohana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 4 inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni, kwa maana umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Umeona, ahadi hii bado Mungu hajaitimiza, kwa sababu wote anataka waokolewe, ikiwemo na wewe nayeongea na wewe ambaye bado hujamwamini Yesu Kristo. Hata kuhubiri kwetu sisi tunahubiri kwa sababu ili tupate kuokolewa, tupate kuwaokoa na kuokolewa watu wengi. Maana kuchelewa kwa Mungu mpaka dakika hii ni kwa sababu anataka awaokoe wote. Ndilo jambo la msingi Mungu analolitafuta, ili apate kuwaokoa wote waliokufa na walio hai, wote wapate kuokolewa. Ndiyo maana unaona Mungu amechelewa mpaka sasa hivi, lakini hii ahadi ameahidi ataitimiza lazima, kwa maana ahadi zingine aliahidi zikatimia, tena ahadi kubwa zaidi, na hii imebaki ahadi ya neema na baraka, na yenyewe ni kubwa pia, Mungu ataitimiza. Hivyo wewe ambaye bado uko upande mwingine usiyemwamini Yesu Kristo, mwamini leo Yesu Kristo upate kuokoka sasa, na siku ya mwisho upate kutawala na Yesu Kristo milele yote, ukifurahia, ukienjoy maisha ya amani, furaha, upendo na baraka, na kila kitu kitakuwa mikononi mwako. Ombi. Ee Yesu Kristo, tusaidie sana kwa kutufunulia macho ya rohoni, ili tupate kuwaokoa watu wengi na sisi tupate kuokoka siku ya mwisho, ili parapanda itakapopigwa taifa lako upate kuliokoa ulilolinunua kwa damu yako ya mwana kondoo. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.